Tumerejea tena katika kipindi chetu cha Ongea na Mtumishi, na mada iliyokuwa mezani ni mahusiano kati ya mzazi na mtoto, mtoto na mzazi. Mpo nami mtangazaji wenu Judith Moshi. Tunaendelea kaka, uliishia kwenye ishu nzima inatokana na shetani, kwamba kuna muunganiko kati ya shetani na mahusiano kati ya baba na mtoto, mzazi na mtoto. Hebu tuendelee hapo.
Ya, nilichokuwa ninajaribu kukisema pamoja na sababu nyingine zote ambazo tumezitaja ambazo zinasababisha hiyo distraction kwa kizazi cha sasa hivi, nikasema kwamba hatuwezi kuitoa sababu ya shetani au influence ya shetani, ushawishi wa shetani kuwepo, kwa sababu kama tunavyojua ya kwamba chanzo cha matatizo yote hapa duniani kibiblia ni shetani mwenyewe ndiye ameleta matatizo mengi hapa duniani baada tu ya dhambi kuingia hapa duniani.
Ndio.
Kwa hiyo kama dhambi ilileta vitu mbalimbali, ilileta madhara mbalimbali, kati ya changamoto ambazo tunaziona sasa hivi nazo pia zina influence ya shetani. Ni sijui kama utaniruhusu kuelezea sana, lakini ninatamani ni ache kwanza hiki kipengele, nitakuja nikielezee kwa namna fulani.
Acha tutaendelea. Tuendelee na dada atupe na ya kwake mawili matatu, maana amekaa amekuwa kimya kwa muda kidogo. Karibu dada.
Asante, asante. Mimi nina swali kidogo. Sawa. Kaka ulisema kwamba utandawazi, si ndio?
Swali juu ya swali.
Kwa nini mnalaumu utandawazi? Why? Kwa sababu wewe kama mzazi umeshajua mtoto wako ana simu. Aliyempatia simu ni nani? Ni wewe mwenyewe. Au hata kama sio wewe, alipata wapi? Kwa nini unakimbilia kulaumu utandawazi? Kwa nini tusikulaumu wewe ambaye unaona mtoto wako anatumia simu ambayo hujui imetoka wapi? Au inawezekana wewe pia ndio umempa access. Na siku hizi kuna access mpaka za mabando. Mtu ananunua bando, let me connect you, anamconnectia, yes. Kwa nini tusikulaumu wewe, unalaumu utandawazi?
Asante sana. Of course ni swali zuri, lakini pia moja ya kitu ambacho natamani kukiweka sawa ni kwamba hatujalaumu utandawazi, kwa sababu tukumbuke kwamba utandawazi pia una positive, yani una sehemu inachangia ambayo ni nzuri, sawa. Lakini pia tujue kwamba huo utandawazi ukiutumia vibaya, umenielewa, ndio unaharibu hizo tabia za vijana na nini na nini. Kwa sababu gani? Naweza nikatoa mfano kwamba mimi ni mzazi, let's say mimi ni mzazi na mtoto wangu nimemfundisha kwenye malezi ambayo ni mazuri na malezi ambayo yanafaa kabisa, lakini pia kitendo labda cha kumpa simu haimaanishi kwamba nimempa simu ili aharibike, kwa sababu hiyo simu kumbuka, anaweza akaitumia vizuri na akapata matokeo ambayo ni mazuri zaidi, si ndio? Sasa kitu gani ambacho kinanifanya niseme kwamba utandawazi unachangia ni kwamba kaka pale alisema kwamba mtoto anapokuwa na ile simu, si ndio, anakutana na vitu vingi, anakutana na vitu vingi mtandaoni, anajifunza mambo mengi. Sasa swala ambalo lipo hapo ambalo linanifanya niseme utandawazi kwamba anayokutana navyo kule kwenye huo utandawazi, kwenye hiyo mitandao ni kitu gani, na je, anaweza kujizuia kwenye hivyo vitu anavyokutana navyo? Umenielewa vizuri? Lakini pia sasa tunarudi pale kwenye muda sasa wa mzazi na mtoto sasa, kwamba mimi nimempa mtoto simu, let's say yuko huko, hayupo karibu na mimi, lakini anaporudi sasa nyumbani pale tumekaa pamoja, je, mimi mzazi ninazingatia kwamba mwanangu kweli ana simu, lakini anaitumiaje hiyo simu na nini? Kwa hiyo asijalaumu utandawazi, lakini pia una sehemu yake ambapo utandawazi unachangia mtoto kuharibika. Yes.
Naongezea kitu hapo.
Karibu.
Asante. Kwa upande wa utandawazi, kama alivyozungumza kaka hapa, sio kwamba utandawazi eti una negative impact kwa asilimia kubwa, una positive impact pia, umeona? Ila kinachobaki hapo ni usimamizi. Mzazi unafuatilia ni kitu gani mwanangu anapita nacho kwa siku nzima, lakini sio upande tu wa mitandao ya kijamii, hata kwa upande wa malezi ya kawaida. Kuna shuhuda ya mtu mmoja nikawa nausikiliza, akawa anasema moja kati ya kitu ni mtu ambaye alipita katika wakati mgumu, akawa ameathirika kwa upande wa malezi. Sasa kama nasema, moja kati ya kitu ambacho wazazi wengi wanakosa ni kujua mwanangu anapitia nini. Anaweza akawa amempa simu, amesearch vitu gani kwenye simu. Lakini pia katika maisha ya kila siku, mzazi unamuuliza amekutana na rafiki wa aina gani, amekutana na watu wa aina gani. Kuna msemo mmoja wa mtu mmoja, mtumishi mmoja niliupenda, akasema moja kati ya kitu ambacho nahakikisha na wauliza watoto wangu, huwa nawauliza umekutana na rafiki zako ni kina nani? Huwa wanakwambia nani? Yaani wanakwambia we ni nani? Au huwa wanakwambia nini?
Wanakufundisha nini?
Wanakufundisha nini? Umeona? Akawa anasema moja kati ya kitu ambacho aliweza kutambua ni kwamba kuna mtoto wake mmoja alikuwa ni mwembamba. Akawa anasema mimi huwa wananiambia mimi mwembamba sana, na huwa kwamba anaona kwamba kile kitu kama kinamwathiri. Umeona? Kwa hiyo kumbe kile kama tutagundua ni kitu gani ambacho watoto wanapata hata kwa marafiki, utakuja kugundua kwamba ni moja kati ya kitu pia ambacho huwa kinaathiri.
Yeah.
Unaweza kuta mtoto anakutana na marafiki ambao wanapenda au ni watu marafiki ambao wanavuta bangi. Watamshawishi kwamba unajua ukivuta bangi unakuwa katika hali hii, au mimi huwa nikivuta bangi huwa na faulu au napata nguvu ya kusoma.
Afaulu.
Kwa atapata ile feeling ya kwamba kumbe ukivuta bangi unaweza ukafaulu, Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo inaweza ikampelekea,
Ni kama story moja inatembea Instagram au TikTok, inasema mtoto anamwambia mzazi wake, mzazi anamuuliza mtoto, kwa nini uendi shule? Anamwambia mamake, mpaka unipikie dagaa ndio niende shule.
umeona?
Anamuuliza mamake, anamuuliza kwa nini dagaa? Akamwambia, akamjibu ni kwa sababu nimeambiwa ni kila dagaa nakuwa na akili sana. Na hiyo ameambiwa na mtu.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinachangia sana.
Okay.
Yeah.
Kwa ni vizuri kuuliza.
Lakini mimi naona kama mnatamani kuwarudishia lawama kwa wazazi, na naona kama mnakimbia wote, mnataka kusema kwamba hamjawahi kuwa watoto wadogo hapa. Naona watu wengi mnajaribu kutoa maelekezo ya kwamba wazazi wafuatilie, wasimamie, waangalie mtoto kasearch nini. Nadhani wote nyinyi mmekuwa watoto hapa, na kuna age fulani, na watoto wa zamani sasa hivi huwezi kulinganisha jamani. Vinafutika kama ni search, vitu vinafutika, mtu anaacha amesearch vitu vizuri ana search. Sio kwamba hawafahamu kama hivi ni vitu vibaya. They know. Watoto wanafahamu kabisa hiki ni kibaya na huenda aliwahi kukatazwa, lakini anakisearch, anamaliza, anafuta history. Lakini pia unapouliza labda sijui nini umekutana na watu gani wamesema nini. Nyinyi mmekuwa watoto hapa. Hawezi kumwambia mzazi nimekutana na watu wanavuta bangi wameniambia sasa jamani bangi ndo kitu kizuri kitanisaidia. Ni watoto wachache sana ambaye anaweza akasema huo ukweli. Labda kama hajui kama hiki kitu ni kibaya, lakini wengi wanafahamu kila kitu ni kibaya na wanaweza kuficha. Na sisi tumekuwa watoto tumeficha mambo mengi. Kwa hiyo tunapoendelea kurudisha lawama hizi kwa wazazi na kuona kama wazazi wanakosea sana au wanatulea kinani nani, tujiangalie pia na upande huu wa pili. Ndio maana mwanzoni mimi nilisema pande zote mbili zina nafasi yake.
Labda na mimi niseme
Na
Au nyinyi mnasema ukweli tu? Kwa mlivyokuwa watoto mlikuwa mfichi mambo, kulikuwa mna siri zenu za pekee.
hebu tuambie kaka, nyewe mlikuwa mnafanyaje?
labda mimi pia niseme kitu kwa niongezee kitu kwa alichokisema bro.
Ndio.
Mimi binafsi natamani kusema kwamba ile kauli niliyoisema mwanzoni kwamba hii chanzo au source ya haya tunayoyaona leo, matokeo haya yote yapo kwenye pande zote mbili. Mimi nataka kusema hivyo, yani sitaki kuondoka kwenye hiyo, ipo kwa pande zote mbili. Kwa sababu gani?
Baki kwa wazazi na mtoto.
Kwa wazazi na kwa mtoto, kwa sababu mtoto ana sehemu yake, lakini pia mzazi ana sehemu yake. Mimi nina mlezi wangu ambaye alinilea, lakini pia niliwahi kumuuliza jambo, nikamuuliza hivi, unawezaje kulea watoto wako kwenye hiyo wasiendane na vitu ambavyo vinaendelea huko duniani? Umenielewa? Jambo moja ambalo aliniambia, akaniambia kwanza, jitahidi sana, yani wewe mzazi jitahidi sana uwe rafiki wa mtoto wako. Unajua mimi niseme kitu kwamba ukiwa na rafiki yako ambaye unamwamini, Si tunao marafiki ambao tunaita ma best friend ambao unamwambia kila kitu.
Yeah.
Ehe. Sasa jitahidi mzazi, weka kuwa rafiki na watoto wako. Umenielewa vizuri? Japo haibadilishi kwamba huyo mtoto anaweza hiyo unayoweka huo ukaribu au urafiki unamsaidia kwamba anaweza akakutana na mambo huko akakwambia na nini, lakini tukubaliane kwamba wapo watoto ambao unaweza ukamfanyia hivyo rafiki, lakini bado tu yeye akawa na mambo yake huko. Yaani tukubaliane tu hivyo. Kwa hiyo bado mimi nasema kwamba ziko kwa pande zote mbili. Yeah.
Mada bado ni moto sana. Na kuna kesi moja nilikutana nayo ya kati ya mzazi, mtoto na mfanyakazi. Yaani mama alikuwa anaondoka kwenda kazini, hajui nyuma amemwachia mfanyakazi mtoto wake amlee. Ni mtoto wa miaka 3, ni miaka 4, yani anaenda miaka 5. Lakini mzazi alikuwa hana muda na yule mtoto, yani akirudi anaingia kulala, anaamka, anaondoka. Kumbe yule mtoto kuna vitu anafanyiwa na mfanyakazi. Yani yeye bila, yani mtoto sasa hana pa kusema kwa sababu mzazi anarudi amechelewa, akiamka alfajiri amkuti mzazi, na ni mdogo actually, lakini ile tabia iliendelea mpaka mtoto amefika darasa la 5, na mfanyakazi yule amedumu pale muda mrefu kwa sababu anaaminika ni mfanyakazi anayekaa na mtoto vizuri. Kwa mtoto mpaka ile hali ameshaizoea. Mzazi amekuja kugundua siku moja amewafuma, aliwahi kurudi nyumbani akakutana na tukio hilo. Sasa anamuuliza mtoto wake, mwanangu, hichi kitu kimetokea kwa muda gani? Mtoto anashindwa sasa kumwambia mamake. Ni vipi? Anamwambia mimi nishazoea. Ni kitu ambacho ninachotoka nikiwa na miaka 4. Hiyo situation huwa unaichukuliaje?
Hiyo kwa mimi ambacho naweza nikasema hapo moja kwa moja, ukiangalia tu yani kwa hiyo huo hicho kisa kinavyoonyesha ni kwamba tatizo linarudi kwa mzazi.
Sio kwa mtoto.
Hapana, tatizo linarudi kwa mzazi kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo umekielezea hicho kisa ni kwamba kwanza mzazi hakuwa na muda na mtoto, yaani hakutaka kujua maendeleo ya mtoto wake na hakutaka kujua mtoto wake anaishije.
Kwa nini kwa mzazi? Kwa sababu mtoto.
Yeye aliamua kumwamini dada wa kazi kuliko yeye mwenyewe kujaribu kuwa na mtoto na kujaribu kuweka maelekezo au kufuatilia mtoto anapitia hali gani au anaishi maisha gani. Kwa hiyo utaona moja kwa moja kitu ambacho kilitokea endapo mzazi angekuwa karibu na mtoto au angekuwa anafuatilia maendeleo ya mtoto, hivyo vitu vyote kuna uwezekano mkubwa kwamba angegundua hivyo vitu vinavyoendelea na angeweza kutatua tatizo mapema, au pia kisingetokea hicho kitu kwa sababu yeye angekuwa karibu sana na mtoto.
Nashukuru sana.